Lakini mimi nina wivu mkali sana, takuua. Usinichanganye na Bill kabisa. Dare do that.
Mimi naitwa Mbunda BM na hii hapa ni dozi kubwa ya burudani kutokea Mwananchi Digital. Hii ni MwananchiExtra, na leo bwana, katika meza ya MwananchiExtra Studio tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye game hii ya Bongo Flava na mambo mengine mengi anaendelea kuyafanya. Pia ni mmiliki wa lebo ya Switcher SMG, Switcher Music Group, lakini pia sasa hivi ameachia EP yake ya Love Life EP, bonge moja la EP.
Switch Music Group. Live EP.
Mzee Switcher baba, karibu sana.
Yeah, baba. Asante sana.
Bwana, kwanza nataka tuanzie, wiki iliyopita ulikuwa katika Homa na ulifanya bonge moja la show la live.
Asante sana.
Wasanii wa mziki wanaoimba, imeonekana kuna changamoto sana kwenye swala zima la kuimba mziki live, lakini wewe uliweza kuifanya vile. Ni nini ambacho kinafanya mpaka wasanii wa Bongo Flava wengi kwenye swala la kuimba live wanakuwa wanachemka sana?
Wanachemka hiyo eh.
Kwa sababu tunaweza tukatoa mfano, hivi karibuni kuna wengine waliitwa Ikulu, kuna walio perform vizuri, alafu kuna wengine walizingua.
Na kuna wengine wali, yeah.
Tatizo ni nini?
Nadhani ni kujiandaa, mazoezi. Ujue kuimba ni pumzi. Kuna mazoezi inabidi ufanye ya kuvuta pumzi, diaphragm yako ikae vizuri. Afu kuna tofauti, kuna studio artists na live artists. Kuna wasanii ambao wanaweza wakafanya live vizuri na studio vizuri. Kuna wengine wanaweza kufanya studio vizuri wakafanya live vibaya. Kuna wengine wanafanya live vizuri then studio vibaya. Tumeshuhudia wasanii wengi wanaimba kwenye band, wanaimba live vizuri, lakini akiingia studio hamna kitu. Kuna wasanii wengine akiwa studio ni noma, akija live hamna kitu. Kuna wengine ni wana play part zote mbili, live noma. Kwa mfano kama wakina Barnaba, wakina Mwasiti, Nandy, nani wanaweza wakaplay miguu yote. Ni mazoezi tu na kujijengea utaratibu wa kufanya live music mara kwa mara.
Okay, sawa. Switcher ni msanii ambaye ameanza na hip hop, baadaye akarudi kidogo akapiga twist, akapiga R&B na vitu vingine kama hivyo. Umeenda na tuseme aina kadhaa kadhaa za mziki.
Za muziki, yeah.
Sasa hivi kuna wimbi la mapiano mzee wangu. Kila mtu anaimba mapiano na kuna wanaokuja na perspective na kusema kwamba mapiano huenda ikaja kuharibu mziki wetu.
Na
Nini mawazo yako?
Kuharibu mziki haiwezekani. Bongo Flava imekuwepo kabla mimi sijaanza kuimba. Nimeingia mpaka nikapumzika, nikaanza kufanya filming, sijui production, Bongo Flava bado ipo. Kwa hiyo amapiano ni wave kama wave nyingine, kama ilivyokujaga Afropop wa Nigeria wametusumbua sana, kama ilivyokuaga Kwaito, kama sisi tulivyoingiaga na Crunk, leo haipo. Ni miziki inapita, lakini Bongo Flava itabakia kwa Bongo Flava cause what we have in unique ni Kiswahili tunachoongea, ni namna tunavyowasilisha mashairi yetu, hata kama ni ya mapiano au tutafanya in a kwaito form, lakini Bongo Flava is a flavor ya Bongo, it's very unique, itabakia kuwa hivyo.
Bongo. Kwa hiyo haizuii chochote amapiano.
Ni trend tu, yani ni kwa muda tu, itapita, mambo mengine yataendelea.
Mambo mengine yataendelea.
Tulitarajia nilivyoona una post ile cover ya EP, nikatarajia basi katika zile ngoma hata kutakuwa kuna huo muziki.
Mm.
Wewe kwenye mziki wa mapiano ni kwamba huupendi au unaangalia tu kwamba huu upepo utapita tu?
Au nini?
Nini kilisababisha isiwepo kwenye EP yako?
Napenda mapiano, lakini napenda kusikiliza, kuvibe nikitoka, nacheza, naimba mapiano za watu, lakini mimi kwenye muziki wangu sifanyagi trendy music.
Yeah.
Ukiangalia graph yangu kwanza nimeanza hii miziki ya kupita pita vibe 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 huwa sipendelei, sio huka yangu. Napenda kufanya mziki wa feeling, kwa vile feeling yangu ndo inavuta watu wangu waje kwenye ground yangu kucheza, sio mi niende kwenye ground za watu wengine. So I respect my grounds na nimesimamia hapo.
Okay.
Hivyo vitu vingine na enjoy kama mashabiki wengine wanavyo enjoy, lakini when it comes to me making music, I make my feeling.
Yeah, tubaki kwenye mapiano kwanza. Mziki wa mapiano Bongo una kamjadala fulani hivi. Hata hapo ofisini juzi kati kamezuka kuhusiana na producers wa Bongo kwamba ni kweli wanautendea haki, yani production zao wanavyozifanya, ukifanya comparison na unapotokea South Africa kule na producers wetu huku, je, kuna namna fulani wanautendea haki au tunakurupuka tu tunaona kwamba twende
Inaonekana hawatoshi au tunakurupuka.
Bado wana ustadi kwa vile I mean, ni mziki umeanza muda mrefu South, kama 2-3 years back, lakini Bongo umeanza kuvuma zaidi mwaka huu.
na trend? Yeah.
Kwa hiyo maproducer bado wana ustadi na itachukua muda kidogo mpaka kuumaster. Kwa vile kwa Wasauzi wao ni ile ni culture yao. Zile ngoma ukisikia zinavyoingia, hata wakiwa live wanapiga mangoma hivyo hivyo. Kwa hiyo it's a culture wao kucheza na kuimba nyimbo za design ile. Maana yake hapo tunatoa culture ya watu, tunaiingiza kwenye Bongo Flava.
Tunaileta kwetu.
Na in the next coming months au years usishangae kuona kuna Bongo Flava ina fulani lakini ina kionjo cha mapiano kwa mbali, au kuna singeli ina kionjo cha ngoma fulani za, yani ni fusion itatokea, kuna kitu kitakuja kutokea.
Kama pia.
That's what Bongo Flava is made of.
Okay, sawa. Nataka tuzungumzie kuhusiana na EP yako ambayo umeiachia. Inafanya vizuri katika digital platforms.
Thank you.
Nimefuatilia.
Yeah.
EP ni EP fulani hivi yani ya
Love, love life.
love life, yani kuna hisia fulani hivi yani, kwa sababu nilivyosikia Switch anatoa EP, mimi nikasema labda kutokana na msukumo ambao unatoka huku, unatoa EP, unatoa EP, unatoa EP, unatoa EP, nikajua labda amesukumwa.
Na yeye amepata na huo msukumo
Lakini nilipokuja kuisikiliza nikagundua kwamba inaonekana ni EP ambayo imetengenezwa kwa muda na imesukwa vizuri.
kwa muda kidogo.
Natamani nijue sababu labda theme ya iliyofanya mpaka wewe ukasema okay, this is the right time kuachia EP, na kwa nini EP iwe ya design ile?
Kwanza watu wengi wamekuwa wamesema mimi nimeacha mziki, nimeacha mziki.
Yeah.
Ila mimi na rekodi kichizi. Yaani sijaacha kurekodi. Natengeneza mziki, naweka ndani, natengeneza mziki, naweka ndani. Pale time yote nitakayopata feeling ya kutengeneza mziki na kutengeneza, I don't hesitate. Na kuhusu kutoa mziki, hilo ni jambo lingine. Kutengeneza mziki na kutoa mziki ni vitu viwili tofauti. So pale ninapopata feeling, nafasi, natengeneza, naziweka. Kufika time ya kuachia kama hivi naachia, lakini why this time tumeachia? Nimekuwa nafanya tamthilia kwa muda mrefu.
Yeah.
Almost 4 years kuanzia Kapuni, sasa hivi Jua Kali. Kila nikipost zile scene ambazo huwa tuna share on social media kwa fans wetu waone kinachoendelea na vitu, I mean kuwapa updates. Sikosi comments chini ambazo zinasema we need the music, we need you back in the music, tumemiss ngoma, kwa nini umeacha mziki? Unajua zile. Sasa ukiwa unaona zile comments, kupuuzia ni kitu kibaya sana. Maana hao ni wachache ambao wameweza kuspeak out. Kuna wengine hawawezi kucomment pale au kuandika, kuna wengine labda hawa interact on social media, lakini wanasikiza ngoma zangu za zamani, wanatamani kusikiza vitu vipya lakini hawapati. Kwa hiyo I had to work on it na namna ya kufanyia kazi na ngoma nyingi sana yani zikafika hata 50. Nikaangalia kwamba okay, I need to kuachia EP. EP iwe na ngoma ngapi? Mwanzoni tulikuwa tunasema iwe na ngoma 6. Tukapanga ngoma 6.
Yeah.
Ilikuwa ngoma 4 ambazo zipo na ngoma nyingine 2 extra ambazo zilikuwa ni za featuring.
Yeah.
Lakini timu yangu ilipokaa ikasema no, hebu tuachie 4 ambazo uko wewe mwenyewe bila featuring, kuonyesha kwamba watu bado unafanya, bado you're able na unaandaa kitu kizuri. Kwa hiyo zile nyingine 2 zilikuwa zina vibe tofauti kidogo, sio kama hizi 4. Kwa hiyo tukachuja zile 4 ili ziwe tofauti na theme yake iwe ya mapenzi. Niongee in a love language ambayo haina makali, ambayo kila mtu anaweza akasikia rika lolote, ukasikiza sehemu yoyote na ukaenjoy. Uandishi, utayarishaji ambao uko proper. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimekuwepo, nyingine nimerekodi 2018, 2019, 2020. Kwa hiyo tukazikusanya, tukazifanya arrangements za mwisho, kupiga magitaa, kufanya mixing na mastering, tukaandaa mzigo utoke. Lakini lengo lingine pia ni kwamba kuna miziki ya vibe sana sasa hivi.
Yeah.
Yani mimi sasa hivi naweza nikaingia hata hapo studio, kama kuna studio kuna beat likipigwa tu naweza nikapiga yo Mwananchi, yeah.
Yo. Yeah, wananchi, wananchi.
Yani hamna ile uzingatiaji katika ushairi, kuwasilisha hoja, kutoa feeling, unajua zile.
Vina.
Kumekuwa na vibe sana kuliko uandishi ule wa kweli. So I brought together several artists ambao wameshiriki katika kutengeneza hizi nyimbo. Pale kulipokuwa na marekebisho alirekebisha. Kwa mfano kama nani Young Lunya ameshiriki, Jay Melody kashiriki, Shebi Medicine kashiriki pamoja na mimi mwenyewe, kuna Thomas Yeo, kuna Ami, kuna Tufi, kuna Bob Maneke.
Timu kubwa.
Yani timu kubwa. Yani kama tumetengeneza hii EP ni nyimbo 4, lakini watu tunatengeneza kutoka kama 12 hivi, unajua.
Kila mtu aligusa pale sehemu alipoona kwamba hapo tukirekebisha ikiwa hivi itakuwa noma, hapa ikiwa hivi ikiwa noma. So we took time ili kusiwe na vibe, tuongee feeling. Lakini lengo langu pia la kuachia Love Life EP ni kuna breakups nyingi sana siku hizi.
Yeah.
Ah, si nyingi.
Watu wanaachana sana.
Tulikuwa tuje huko.
Si.
Yeah.
Si.
Kwa sababu inaonekana kama kuna ukweli fulani basi ya nyimbo yani.
Yeah, watu wanaachana sana siku hizi, alafu yani wengine wanaachana kwa maumivu, wengine wanaachana kwa magomvi, wengine wanaachana kwa heri, unajua zile inategemea kwamba hii ngoma imeshindikana.
Sana. Mnakubaliana kwamba bwana, ngoma imeishia hapa hii.
Kuna mwingine wanaachana, mwingine bado anaona kama kuna nafasi, mwingine anajikataa, kwa hiyo ni maumivu, wengine kwa magomvi na vitu kama hizo. Kwa hiyo kunakuwa hamna healthy relationships baada ya hiyo relationship. Yani huwezi ukatoka kwenye relationship ambayo ina magomvi au umeachana kifo, afu ukaenda kuanzisha mahusiano mengine yakawa na afya, ngumu sana.
Yakaenda vizuri. Yeah.
Kwa hiyo nikaangalia, okay, tunakosa time ya kuongea na wenzi wetu, labda tuko busy sana, tunakimbizana na maisha watu, mambo tight nini, umetoka kazini, umepita sehemu na wana moja mbili, umerudi home late, hata muda wa kukaa na mama unakuwa mchache, unajua zile.
Yeah. Haupo.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukawa uko zako ofisini, umesikiliza zako Teamo, ukamtumia mama, unamtumia link,
Unamtumia link.
Twenzetu.
Mzetu.
Tukutane.
akisikia naye anafarijika, anajua mwenzangu yupo kazini lakini ananifikiria, anani appreciate, unajua zile. Kwa hiyo somehow to talk to na watu wetu kwa style hiyo inakuwa ni rahisi. Na kwanza nimetoa EP, nimepokea comment nyingi za wadada, nadhani wanasikiliza tu kimya kimya, lakini
Hawasemi kitu.
Wana mwanangu pale umenigusa pale.
wanasema
Track namba 2 ile umenibamiza.
umetusaidia sana, yani sasa hivi hatuhangaiki sana, yani tunatuma tu mchongo.
Sasa zinatosha kabisa. Pigia sound zile zinatosha kabisa.
Lengo la EP tumelisikia. Nataka kujua kipindi umepumzika kufanya muziki, ulikuwa na base na filamu.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unajifunza nini au ulikuwa unaona nini kwenye muziki hakiko sawa?
Ambao muziki ambao uliuacha sasa ukasema sasa ngoja niuangalie.
Ambao muziki uliuacha kwa hiyo miaka 4 ukawa unauangalia, kuna watu wengi wameibuka ndani ya hiyo miaka 4. Kuna kipi ulikuwa unakiona unasema da, hiki hapa mieyusho hiki?
Kitu ambacho nachukia, sipendi mashairi makali. Yaani kuna watu wanatukana sana.
Ukimaanisha yeah.
Yaani unapita kushoto sijui.
Niseme tu kwa yani watu wanaandika, yani wanatukana sana.
Yeah.
Yani afu huo ni uandishi mwepesi, yani mtu yoyote anaweza akaandika, unajua, yani hamna metaphors zile mafumbo, kufumba kitu mpaka mtu aje kuelewa manake nini.
Yeah.
Unajua zile imekuwa tu ni vitu viko juu juu sana. Watu wanasema ndo watu wanapenda sasa hivi. Mimi siamini hiyo eti watu wanapenda sasa hivi. Kuna namna artist inabidi tufumbe vitu vikija kufumbuliwa, ujue hata ukisikiza wimbo ukiwa na madogo, sio ngoma ya kuskip au nini, lakini wewe mtu mzima unaweza ukaelewa kwamba fulani kaongea kitu fulani.
Yeah.
Na mimi kukaa nje ya draft, unajua ukikaa nje ya draft unaona kete vizuri.
Unaona kinachoendelea
Unaona vibaya mno.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza, vitu vingi nimeviona vizuri, nimechukua, vibaya na vifanyia kazi na bado naendelea kuvifanyia kazi, lakini sipendi kuviongelea maana nadhani hapo ndo kwenye breakthrough yangu ya SMG na wasanii wangu itapokuwa.
Yeah.
So I've started the game. Nimeanza mimi, nimetoa EP, nimeona response. Kwa hiyo kinachofuata tuombe Mungu, mwishoni mwa mwaka huu au mwakani mwanzoni tutaintroduce wasanii wapya kutoka Switch ambao wataziba hayo mapengo.
Hayo magaps ulikuwa unayaona.
Yes.
Lakini imeonekana kama game kuna watu wamelishikilia hivi. Yaani sasa hivi game kama kuna watu, kuna matembo fulani, matembo unaweza kuonekana umemtaja mtu.
Kuna matembo fulani.
Kuna watu kama wamelishikilia hivi kwamba sasa hivi unaweza kuwa unaimba sana lakini pasina kupitia kwao utuboi.
Hicho ni kipindi cha mpito tu. Masikio yako mengi sana Tanzania kusikiliza mziki. Yaani mimi siaminigi eti kwamba bila kitu fulani au bila mtu fulani huwezi. Wewe kama Mungu amekupa kibali, amekupa talanta, unaweza ukafanya kitu na just sing. Kila kitu kinachukua muda. Hata hao ambao unawaona labda hawakutoka tu hivyo, unajua zile. Kuna sehemu walipita, kuna sehemu walikuwa disappointed, kuna sehemu walianguka, wakanyanyuka mpaka wamekuja kufika. Kwa hiyo na wewe usipende, naongea hapa na wasanii sasa.
Yeah.
Usipende vitu rahisi rahisi kwamba mimi inabidi nitoke tu sasa hivi niende pale nitoboe. Kuna cost yake.
Okay, kuna cost jamani.
Yeah, there's a cost ya huo mtelezo ambao unautaka. Kuna time utafika pale juu, Lakini utaanza kulalamika nanyonywa, si ndo cost inabidi ulipie ya huo mtelezo, or else just work hard, make your own ways, fanya kile kitu ambacho wewe unapenda, pull people kwa ground yako, wacheze kwa ground yako, tengeneza fan base yako iwe kubwa, taratibu. Kila kitu kinachukua muda. Tulizaliwa tulikuwa hatujui hata kutambaa, mpaka tumekuja
Ndio.
Tukaja tukaweza tukatembea.
kutambaa, kuanza kutembea. Yani kila hatua ni mafanikio ilikuwa. Ukianza kutambaa, anatambaa, anatambaa, unapigwa makofi, unatembea, unanyanyuka, unaanguka, ameanza kutembea, anajishikilia hivyo.
Anatembea.
Kwa hiyo usiogope wewe tu unataka uanze kukimbia. No, that's not that's impossible.
Sawa, alafu kuna
Sawa, tunataka tuzungumzie kuhusiana na Switch Music Group.
Yeah.
Ni muda mrefu sana since wale wasanii ambao ulikuwa mnawasimamia OMG kuondoka kwenye record label yako. Kutoka hapo tukaona kimya, hatusikii tena wasanii.
YSMG.
Maproducer japo tunawasikia lakini sio kwa ukubwa ule. Na umekaa kwenye nje ya game kwa muda mrefu. Nini ambacho labda kimefanya mpaka umekaa muda mrefu pasi na kutambulisha tena wasanii wapya? Kwa sababu
Ujue SMG ilivyotoka na ilivyokula pause, kuna vitu vingi vimetokea. Vingi vingi vilikuwa ni vya mafunzo. Unajifunza kwamba okay, pale sikutakiwa kufanya hichi, pale nilitakiwa kufanya hivi, pale sikutakiwa kufanya hichi, pale ilibidi ni act hivi, nisi act hivi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi because ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza I mean, kuwa na wasanii, I mean, kuwa na label. Pia nimejifunza kwamba hivi vitu vina gharama kubwa. Kwa hiyo chochote nitachoenda kufanya sasa hivi natakiwa niwe nimejipanga income wise, because njia nishazijua, the do's and don'ts nishazijua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kupanga tu financial budget ambayo maybe naenda kuanzisha, naenda kurudisha SMG na msanii mmoja au wawili. I need to count 2 to 3 years non-profit. Kwa hiyo inabidi niwe na income ambayo ina run nje ya mziki au ndani ya mziki kama ni mimi mwenyewe nafanya, ya kuinject hapo for 2 years bila kupata profit yoyote kwanza, then baada ya hapo ndo nakuja.
Uanze kuingiza sasa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza na soon tunavyorudi itakuwa ni hatari sana. Yeah.
Yeah, hapo hapo kwenye SMG kuna wasanii wengi wametokea hapa katikati wakati wewe umepumzika. Wengine wametokea, wamekuja wamekuwa wakubwa, wengine wana struggle. Ningependa kujua kuna ambao unawaona unasema hawa ningeweza kuwa nao SMG wangetusua, ambao wanasuasua. Kuna ambao unawaona kabisa jicho lako linawapoint kwamba huyu angekaa SMG hapa unyama ungekuwa ni wa kutosha.
au kiufupi unamuona huyu ungemuongezea kitu fulani
Yeah. Yeah.
Yeah.
angekuwa.
Wapo wengi lakini I won't mention.
Yeah.
Wapo wengi na kuna wengine ambao wametoka, walikuwepo Switch lakini walikuwa.